Nataka kuongea kwa uchache sana juu ya ibada wakati wa mangumu ama wakati wa ungumu, wakati wa uzito, wakati mambo si mazuri. Ibada wakati huo. Amen. Ulize mwenzako, umesikia ibada wakati gani? Ameshika neno gani katikati ya hayo maneno yote? Umesikia ameshika gani? Mangumu. Mwingine? Mbaya. Hiyo mbaya nimetumia. Mwingine? Uko na ruhusa ya kuweka ile yako vile hali yako ilikuwa. Ibada wakati wa uzito. Ibada wakati wa kulemewa. Ibada wakati wa changamoto. Ai, hiyo ndio neno, hiyo ndio Kiswahili mzuri. Ibada wakati wa changamoto ama katikati ya changamoto. Maana tunaweza tolea Mungu ibada wakati mwingine. Swali ni, je, ni wangapi wetu wanaweza toa ibada wakati wa magumu? Wapendwa, ni rahisi wakati kila kitu kinaenda sawa. Wale wanaolipa nyumba wamelipa, wale wanaolipa karo wamelipa, wale wanaoendesha magari, gari iko na mafuta, wale ambao wanalipia vitu tofauti, token iko, maji imelipwa, kila kitu. Ni rahisi sana sana kukuta ya kwamba kukiambiwa, watu wakiambiwa inueni mikono, hata badala ya kuinua mikono unaongeza, unapiga magoti na unasema unadumu milele milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili. Hata unatingiza mikono ni kama wewe ndio una lead your worship zako. Yani ukikumbuka, aya, mimi sidaiwi, mimi nimekula mkate ukiwa na kanyama katikati. Watoto wangu wamekula sausage asubuhi. Hadumu milele na milele. Amina. Swali ni, God forbid, but uingie wale wanaolipa manyumba, ukute ya merciless caretaker amekuja na padlock kubwa ya China ambayo ukiishika hata kabla hujafungua iko na alarm ya kuambia caretaker umefika. Swali ni, ukiangalia hiyo padlock unaweza inua mikono na useme kwa maana fadhili zako zadumu milele. Mwambie mwenzako swali. Biblia inasema na inanena juu ya vijana watatu wa Wayahudi wako ugenini, na sio kuwa ugenini ni mateka, sio mateka tu, mbali ni watumwa. Kukatolewa sheria ya kifalme ambayo ilikuwa itimizwe kwa upesi. Kwa nini? Kwa sababu walisingiziwa. Mwambie mwenzako, kusingiziwa hakujaanza jana. Haja kutusumbua hapa. Hello? Kusingiziwa hakujaanza. Wacha kutuletea vitu ni kama ni ya juzi juzi. Hapana. Kusingiziwa ilianzanga kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na kusingiziwa iko kila mahali. Iko kwa familia, iko kwa kazini, iko kila mahali. Praise the living God. Yeah. Hivyo wacha kusema oh nasingiziwa, oh naonewa. Kuanzia nyakati watu wa kale. Na mimi sijui kwa nini watu wengi wanaokuwa na kitu cha Mungu wako na tumaisha twa visingizio na kuonewa. Hivyo hivyo tu, anzia na kina Yusufu, enda kwa kina Musa, au watu wote wengine wanaonewa na wote wanaonewa mpaka wanakimbia, wengine wanakimbizwa. Ingia na huko kwa Jeftha, ingia kwa Daudi, kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaonewa, watu wakainua, wakawasingizia, wakawashitaki. Lakini Bible inasema hawangepatikana kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa sheria ya Mungu wao. Si ukuwe hivyo. Si nikuwe hivyo. Si tukue hivyo wapendwa. Iwe ya kwamba mtu akitaka kuinua kisirani, lazima ainue kisirani inakaa kuokoka. Labda waseme, hey, huyo mtu anaombanga sana. Hey, huyo mtu anaombanga na sauti nyingi. Hey, huyo mtu anatusumbua usiku na nini na maombi maombi. Hey, huyo mtu anaendanga kanisani amebeba Biblia kubwa, kwani ni kujionyesha. Sasa vitu kama hiyo. Hiyo vitu kama hiyo. Serious. Biblia inasema wakaonewa. Ai, kukainuliwa kisanamu na waimbaji wakawekwa, vinanda, virubi, kila kitu, ibada ikawekwa, na ikasemekana mtu yeyote ambaye hataabudu sanamu hii atatupwa katika tanuru ya moto. Vijana, vijana wa ibada, vijana wa ibada ya Mungu, watu ambao wameokoka kweli kweli, mtu ambaye ameamua liwe liwalo, ibada ni kwa Kristo, ibada ni kwa Mungu ali hai, liwe liwalo. Hapa ndipo alipofikia nani huyu Ayubu, akasema nilitoka kule nilitoka nikiwa uchi, huko nitarudi. Yani hakuna kitu. Ni kweli watoto wangu wamekufa, ni kweli ng'ombe zangu wamekufa, ni kweli kondoo wangu wamekufa. Unajua alikuwa tajiri mpaka tajiri wa punda, punda zangu zimekufa, kila kitu kimekufa. Kale kamutu nilikuwa nimeachwa hapa ninako ni aka kamama nako kameangalia kakaona hatuwezi ishi sisi wawili, kanataka kuishingi kakiwa peke yake, kakaniambia nimutukane nikufe, shetani shindwe. Sasa nani jamaa akaangalia hivi, akaangalia hivi, akasema unajua Biblia inasema nini? Kwa haya yote, kwa haya mambo yote, Ayubu hakumfukuru. Nini Kiswahili hicho? Hakufanya nini? Okay, hii ni Swahili. Hebu weka SUV. Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika mambo mengi, mambo mangapi? Sema mambo mangapi? Mambo mangapi? Na wewe unaanza kufukuru Mungu na jambo ngapi? Ya Ayubu yalikuwa mambo. Sema watoto wamekufa, mifugo imekufa. Mifugo ni ng'ombe, kondoo, mbuzi, punda, ngamia, zote zimekufa. Nyumba za watoto wake za kifahari zimechomeka. Samani. Mifugo yake walifahamiwa, ikafanya nini? Ikaibwa. Moto ukashuka ukateketeza. Yaani kila kitu Ayubu afya yake, the last thing to touch His health. Na katika hiyo hali, akiwa katika hiyo hali, yani ametoka kwa watu, Ayubu ametoka kwa watu, anakaa huko, anaendelea na akiuma hapa, anasikia hapa, amechukua ile nini ya nyungu, ndiye anaendelea kuji nini nayo, kuji comfort. At that stage, the person the most trusted akakuja akamwambia, shida zako naonekana, lakini niko na njia. Tukana Mungu. Na huyu mama alikuwa anajua kisa na mkasa. Alikuwa anajua ukitukana Mungu huwezi ishi. Akasema tukana Mungu, kana samani, fanya nini? Kana, fanya nini? Kufuru. Umfukuru Mungu. Curse God and die. Lakini kwa haya yote, mwambie mwenzako yote, kwa haya yote, Ayubu hakumuwazia Mungu kwa upumbavu. Yes, kwa upumbavu, kuwazia Mungu kwa upumbavu. Mfano wa kuwazia Mungu kwa upumbavu, mfano ndio huu. Nimwambie angaio wako. Mumbia akwiyo Ngai. Na huyo ni mtu ameokoka. Mumbia kwiyo Ngai. Huyo ni mtu ambaye anamuwazia Mungu kwa upumbavu. Yaani umefika mahali unaona haya yangu, haya mambo yangu hayawezekani, hali yangu ni mbaya. Hakuna kitu Mungu hawezi suluhisha. Chini ya jua, hata chini ya ardhi, hakuna kitu Mungu hawezi suluhisha. Mimi niliposoma mstari niliwasomea juzi watu wengine, mstari niliosoma kitabu cha Ayubu unaosema ya kwamba Mungu huanika dunia mahali hakuna patupu. God hangs the earth on nothing. Kiswahili wanasemaje? Hiyo ndio Kiswahili. Naye uininginiza. Yaani Mungu, huyu ni Mungu. Angalia hapa nikuonyeshe nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndio hii. Onga, angalia hapa. Nguvu ya Mungu ndio hii. Nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu ndio hii. Mungu anachukuanga dunia. Wewe unajua dunia vile inatoshana? Wewe unajua dunia vile kubwa? Anachukuanga dunia. Unajua tuko hapa na tuko duniani. Na wenye wako Amerika wako wapi? Wako duniani. Tunaelewana? Na wako Asia wako wapi? Anachukuanga. Unaonanga hiyo kitu tunaitanga dunia. Ile kitu ulionyeshwa. Unaona hiyo? Unaona vile iko? Uliona ikiwa oval? Mwalimu wako alikuletea ikiwa oval. Uliona iko nini? Iko nini? Iko sako. Hiyo ni kumaanisha kuiweka, kuianika ni ngumu kwanza zaidi. Tunaelewana? Ingekuwa ya square. Sasa Biblia inasema Mungu uyang on nothing. Unaona hapa hakuna kitu. Yaani Mungu anakuja anahang aka kakitu kanaitwa dunia, anakahang on nothing. Unaona hapa hivi? Yaani hapa Mungu anakuja sasa anahang dunia hapa. Ya Mungu, huyo Mungu ako, yule Mungu umemwamini ako na nguvu hivyo. Uanga anahang dunia mahali. Weka Kiswahili, weka Kizungu, weka Kizungu. Watu walienda shule ilikuwa za bure, lakini mambo inaweza badilika kidogo. He hangs the earth on what? On what? Uliza mtu Shida zako na ardhi ni nini kubwa? Kwa kulia mundu ndi na tumathina tutwaku kila kinene ichau. Kulia mundu. Wewe ongea na mtu wacha kukaa hivi. Muulize hiyo mambo yako yote, weka yote na uongeze ya jirani. Inaweza toshana na dunia. Dunia ndio hiyo. Unaona hiyo dunia? Asante sana mtu wa media. Unaona hiyo kitu? Hiyo kitu Mungu anaiangianga, yani anaihanga mahali ya hivi. Sha. Or nothing. Na unakutana na Mungu, unamuuliza, Ngai ngai ndeba. Iwa ni mianikire wae. Wasi haleluya we. Tuwekane no tumanu. Ndi yandikitwe bandu bathei na we wilie ndi andu iwe yikali na imbanike na windi iwe windi na indi imbanike no iwe ithingitha andu mathe Ngai abina.
Katika dunia na usikii inatikisika. Mungu ako na nguvu.
Jua Mungu ako na nguvu. Mungu ako na nguvu. Ameanika kwa dunia mahali patupu, na wewe uko kwa dunia na usikii kinini. Bado iko sawa. Nguvu za Mungu unaye muamini ni nyingi sana. Aja, kwani hamsomangi Bible? Biblia leta kiti. Nilikuambia unafanya kazi ndabu ndabu. Mina. Unaona mtu anasinzia na wewe unafanya kazi ndabu. Sasa hebu imagine. Hebu angalia hapa. Nataka kuonyesha nguvu za Mungu yule unaamini. Ndio huyo Mungu umpe ibada hata wakati wa changamoto. Can you imagine Mungu tunayemwamini? Anasema hivi ndio uone ukubwa wa Mungu. Yaani dunia si ulete tu. Nyinyi mnasoma Biblia. Yaani sasa kulingana na Mungu dunia inakuja. Yaani hivi ndivyo Mungu alivyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha pressure. Mtoto nimeshamuombea hapa, nimemtuma Sunday school. Lakini ile mawazo uko nayo ni ya school fees ya 2026. Yaani 22, wewe unakufa na 2026. Na bado tuko 2025. Kwanza wewe ile dunia unaishi pamoja na hiyo dunia. Yaani Mungu. Biblia isemi dunia ni mahali Mungu hulala. Unajua kitanda ni kubwa. Hata isemi ni mahali anakalia. Mahali pa miguu ni mahali padogo sana. Yaani now think of God. Think now of God. Hebu ufikirie juu ya huyu Mungu kama miguu yake tu inatoshea kuwekwa kwa dunia. Miguu. Aja. Niwafunze, niwaonyeshe vitu. Ndio mnaona. Ende nenyu mweza usindwa umanyi nawe. Kwani mtashindwa hekima na wachawi? Yaani ushindwe hekima na mchawi. Ambia mtu no way. Yaani ushindwe wewe umeokoka, ushindwe hekima na arifa na ufahamu na mchawi. Namna gani? Sababu Bible inasema hivi. Unajua unauliza apostle unamaanisha nini? Mchawi anaingilia wapi kwa injili? Wow. Ibada wakati wa manguvu. Pale Misri. Pale Misri Musa ameenda amefanya mambo. Akafanya ya kwanza, akaachilia ingine, akaachilia ingine. Kila anayoachilia wachawi wa Misri walikuwa wanaachilia. Akaachilia moja, akiya mazuma naunga miume ya balao balao ithukizie. Balao ithukizie. Balao kiyu. Ki ni jaja Ngai. Imagine Ngai anathingithisie Misri na cha. Ikuoko. Maina amwe ababe kuoko kwa Ngai.
Hapa hiki ni nini? Si kichwa, si uso. Sasa hata wachana na stool. Muujiza. Waliona hivi wakaambia Farao, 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 sisi ni wachawi wako, lakini kwa hii kuna nini? Kuna kidole. Kuna kidole. Si vidole, kuna kidole. Hiki ni kidole cha nani? Hao walitoa ushuhuda ni nani? Wachawi na waganga wa Misri. Kumefanywa kitu Misri, wakajaribu ikakatana. Wakasema hapa hii mweka ikabalao munene itu no tutetheacia no tuyo maundu angi twikite no techa no wecha nzoka twecho nzoka hao na kau yake ni ile situ na ndina no. Sikiza. Lakini hivi ndivyo Mungu alivyo mkuu. Haupaswi kumkataza Mungu ibada kwa sababu ya changamoto za maisha. Haupaswi. Nimesema haupaswi kumkataza Mungu ibada kwa sababu kuna changamoto za maisha. Mpe ibada. Ibada apewe Bwana. Oh, oh, na utukufu ibada. Hapana, usiondoe. Umesikia kuhubiri nikisimama hapo inasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule angekuwa mwepesi na yule kunichezea nyimbo pale angenisaidia kuhubiri kuliko vile umesaidia kutoa hiyo. Hiyo nakwambia ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiza. Tunasikia hapo tungetabiri. Lakini kulikuwa kunapigwa kinanda ndio nabii afanye nini? Kinanda ndio imekosekana, lakini situendelee. Sasa Biblia inasema kitabu cha Samueli wa kwanza, kila mwaka mzee ndugu anayeitwa nani? Elikana alikuwa anaenda kwa nyumba ya Bwana kule Shilo toa dhabihu. Akawa anaenda na wake wake wawili, Penina na Hana. Lakini wapendwa, ukiangalia kwa undani, kuna mama ambaye kulikuwa na shida, maana ibada hii haikuwa ya muda tu, haikuwa mara moja, ni kila mwaka. Lakini kama tena ukisoma Biblia vizuri inasema ya kwamba kalifinyiliwa, kalifinyika, kalisikia kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu mzee wake kukapa sandaka sehemu mbili, lakini wapi? Lakini kamama kamejikaza. I want you to imagine the intimidation. Wanaenda Shilo, huyu mama kuna watoto, huyu hana, huyu hana. Wapendwa, mimi si wajuzi, nimeona watu ambao katika hii safari ya imani walisitisha imani yao kwa sababu ya changamoto za maisha. Mtu anafika mahali anaacha ibada, Anaacha kusoma Biblia, anaacha kufunga, anaacha mambo maswala ambayo ni ya msingi ya Mkristo. Kwa nini? Anakuuliza kama Mungu, kama Mungu, kama Mungu. Na kuambia hivi, mwimbaji alisema acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu haitwe Mungu, acheni, acheni Mungu haitwe nani? Na kukiwa na mangumu mazito ikiingia, Mungu aitwe nani? Sema Mungu aitwe Mungu. Hey, wapendwa, huyo Mungu wa kuitwa Mungu kwa sababu mambo ni mazuri, huyo Mungu simuelewi. Lakini kuna Mungu ambaye nimempata, naye ndiye Mungu wa Biblia. Mambo yawe magumu, yeye ni Mungu. Maswala yawe nyeti, yeye ni Mungu. Mambo yafurugike, yeye ni Mungu. Nipendwe, yeye ni Mungu. Nisipendwe, yeye ni Mungu. Nionewe, yeye ni Mungu. Nisemwe, yeye ni Mungu. Nisisemwe, yeye ni Mungu. Maana habadiliki. Nimekuja kuambia muinulie ibada, mupe ibada. Ni kweli watu hawakupendi, lakini amua, nitampa ibada. Ni kweli umesemwa yasiyo ya kweli, lakini fanya nini? Mupe ibada. Ni kweli mambo ni mazito, umefinyiliwa, hali sio hali tena, lakini nimekuja kuambia wewe inuka na umpe Bwana ibada. Mupe ibada, mupe ibada kutoka kwa moyo safi, kutoka kwa moyo ambao umetakasika. Ay. Watoto wanaweza kuwa wamekuwa mzigo, kunaweza kuwa familia unasikia ni nzito, lakini nakukumbusha neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyie nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hiyo ni nini? Hiyo ni ibada. Ni kumaanisha unapobeba ndoa, unasikia ndoa ni nzito, badala ya kwenda kwenu, badala ya kushindia huko, ukisema mke wako, ukisema mume wako, ukisema vile hali iko, na kuletea njia iliyo kweli, badala ya kwenda kukunywa chai na watu, ukiharibu familia, ukiharibu mzee, ukiharibu mama, ukiharibu nani, kuja kwa madhabahu, leta ibada, leta ibada. Ai mzee, leta ibada, inua ibada, inua ibada msichana, inua ibada. Wacha kusema umechelewa, inua ibada. Pamoja na kuchelewa, inua ibada. Mama, nimekuja kutafuta watu ambao wanataka kumpa Bwana ibada. Ni kweli mzee haji nyumbani, hata afanyaye nini? Hajibuje? Jina lake ni nani? Kaudi na winengere pressure. Lusimaili. Ainundu kana ke grade 5. Eh? Na ukie wakakulia we namba yena. We thiaka yukusungia keika uya. Wathi ukulia mwalimu na wikio mkuni simu. Hai ka ukia mwaka 10 discuss. Ikatwikata. Jesus. Wafika wethia aile alamukanie thangu upside down. Nikaenda kana kaku kama mandiwe position. Sio kama tunaelewana. Alafu uko na umeumia. Moyo sio jambo nzuri. Umeumia. Auli umestress mtoto. Hapana. Badala ya kujistress na kustress mtoto, inua ibada. Inua ibada. Inua ibada. Tembea kwa hicho chumba cha huyo mtoto ukisema kwa jina la Yesu, nasimama, sisimami kwa hii karatasi, nasimama kwa maandiko. Maandiko inasema ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Haya, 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 yes, haya, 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 apostle, Wangu hakuja nyumbani, hakuja nyumbani usiku. Ni sawa, ulienda ukaangalia hiyo room, ukasikia moyo umevunjika. Usife moyo mama, fanya hivi, ingia kwa hiyo nyumba, fungua kitabu cha Isaya, useme imeandikwa, my children shall be taught of the Lord and great shall be their peace. Ya, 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 ya. Ai, ai, kwa jina la Yesu uwekelee hiyo kitanda mkono, badala ya kucomplain, badala sema, endelea na unaomba, unasema mimi kwa hii tumbo yangu hakukulala muuni, hakukulala mjinga, hakukulala mkora, hakukulala mazraya, mimi sikuwa malaya, mimi sikuzala malaya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uzao wa tumbo yangu huyu sio mwana wa kawaida, huyu ni mshale, ni mshale, ni mshale, ni mshale. In the name of the Lord, ni chombo cha Jehova, hiki ni chombo cha Jehova. Wacha kunungunika, wacha kutetetesha, wacha kuinua mayowe, inua ibada. Nimekuja kwa ibada hii wapendwa, kuwaambia wakati wa changamoto, wakati hali ni mbaya, wakati mambo yameenda senge munege, inua ibada, inua ibada, inua ibada, inua ibada. Ni kweli ulifungua biashara last month, last week, au kuuza vitu vingi. Wacha kufa moyo, moyo wako usisononoke. Enda ufungue kesho na uinue ibada, ufungue Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18, na uanze kutangaza ya kwamba ni Bwana, Bwana wa maangano ndiye anayenipa uwezo, ndiye anayenipa nguvu za kutengeneza mali kwa hii duka, kwa hii biashara. Sitafanya hasara, nitatengeneza mali. Sema nitatengeneza mali, nitatengeneza mali, nitatengeneza mali. Ninakuambia mfanyi biashara, wacha kufa moyo, ingia hapo na utangaze neno la Bwana. Imeandikwa Zaburi wa kwanza ya kwamba Jehova Mungu wangu atabariki kazi ya mikono yangu. Alafu unaangalia hiyo mikono, ukiwelekelea kwa hiyo cash box, unasema ya kwamba mikono yangu haina laana, mikono yangu haina laana, mikono yangu haina uchungu, mikono yangu haileti hasara, mikono yangu ni ya kubariki, ni ya kubarikiwa. Mimi ni kichwa, sio mkia. Inua ibada, viwango vya ibada viende juu wakati wa shida. Hata misabibu isipo, ingawa mitini haichanui maua. Yaani unajua maua ni nini? Yaani sikiza nikueleze. Maua hapa, maua ni dalili za fruitfulness. Yaani umekaa usichana wako huu, umekalia Mungu miaka yote, hata ndugu wa kukununulia kahawa ambayo haina seriousness, hata kama ni kahawa na ina maandazi, atoke aki. Yaani kabisa maisha yako haikai kama iko na maua, haichanui. Unajaribu kuweka nywele hivi, unaona haichanui, unachana nywele, unaweka design hii, unaweka design hii, hakuna mtu anashughulika. Na shetani ni muongo na ashindwe pamoja na nyanya zake na makazini. Unakuta watu wote wanaokuongelesha ni wale wameoa. Pepo chef. Yaani mpaka hata wewe mwenyewe unajiuliza, kwa kweli siwezi uliza mimi ni kiumbe cha kike, unajua tuliitwa viumbe. Huwezi Wewe jiuliza mimi ni kiumbe cha aina gani? Maana kwa kweli kuna mtu anaongea lakini ni yule mtu makosa. Unauliza mwisho wangu ni wapi? Biblia inasema ingawa mtini hauchanui maua na hakuna zabibu juu ya mizabibu. Yaani unaenda unaangalia mwaka ni huu, umefika mwezi wa 11 tarehe ngapi? Unaangalia hivi, unauliza, surely, with all fairness, with all fairness, where did I begin the year? Where am I? Saa hiyo shetani mjanja ashindwe tena. Anakuonyesha kiatu chako kilikuwa high heel, na ukitoka ibada kanisani kukiwa kumenyesha kikakatika. Anakuambia hivyo ndivyo Mungu wako. Jione mwaka ndio huu namalizika. Hauna. Lakini wakati kama huo, inua ibada na wimbo. Sina cha kujivunia ila neema yako. Hai! Kuna ingia shetani ingine inakuambia ulianza mwaka na 2 bedroom, katikati pesa ikaisha, uko single room, na vile mambo inaendelea umedaiwa miezi 3, siku kuu. Hapana, utakulia kwa all confused room. Na usiweke mawazo yako hapo. Anza wimbo. Sina cha kujivu. Aya. Ngoja, hebu simamisha kidogo kidogo James. Sasa yani lazima ukuwe na hizo vitu. Unanielewa? Yani kwa sababu James akuji kwa nyumba yako na hata wimbo wenyewe unaweza kuwa ushikanishi yani unaanza kucheza yani sitiu niko. Sina cha. Sema sina. Aya. Sijui kama tunapatana. Mwanangu, hata kama ulikuwa na maono ya kuolewa mwaka huu, usife moyo. Unaangalia, unatembea, unasema hata kama sijivunii mzee, hata kama sina pete, nina kona kitu ya kujivunia. Ninajivunia neema, najivunia neema, najivunia neema, najivunia neema. Sema haleluya. Inulia Bwana ibada, hata kama hali ikoje, hata kama ikoje. Ai, inanikumbusha na wimbo hata iweje. Oh, hata iweje. Hiyo ni old school. Inua ibada. Kitakacho kuokoa nyakati za changamoto sio complain, ni ibada. Sema amen. Yes. Wacha kushindia eti unapigia mama yako simu. Unajua hiki kitu nilioa. Ukioa ulituambia ni mke. Kilifanyikia kitu ipo wapi? Na ulipokuwa unaoa ulihusisha mama yako Ukiwa umeshamalizana na mipango, sasa unamuingizia wapi? Inua ibada. Inua ibada. Sema amen. Inua nini? Inua ibada. Inua ibada. Inua nini? Inua nini? Inua nini? Inua nini? Inua ibada. Yes. Yeah. Nasikia kuna kijana alikatakata mtu na huko Machakos. Kuna haja ya kukatakata. Mwanaume ukisikia uko na nguvu, inua ibada kwa nyumba na uangalie mahali kona iko, mahali nini? Mahali kuna kona kwa nyumba. Uende uwekelee hiyo kona. Kona ndio hii. Uende uiwekelee ngumi na useme, Yesu, unaniambianga wewe ndio jiwe la pembeni. Tokea katika hali hii. Wacha kugonga watu, gonga. Mpe ibada. Hata mzabibu ukose kutoa matunda. Yes. Hata kama kuna kitu ulikuwa unatarajia kifanyike na hakijafanyika, endelea kutoa ibada. Toa ibada. Hai, toa ibada. Hata kama ulikuwa mwaka huu ukae ng'ambo na uhamishe vitu vyako ng'ambo na unitumie pesa kwa dola, mbona mimi haujaenda na utumi, lakini unaona vile natoa ibada. Kaya, natoa ibada na nitatoa ibada mpaka uende, na nitatoa ibada mpaka utoe. Ay, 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 ay. Toa ibada, inua ibada, inua ibada. Hata kama hali haikai, inua ibada. Toa ibada. Kinachotuokoa ni ibada, sio hali. Haya, hamujawahi soma Biblia nyinyi? Inasema anayeangalia mawimbi, si mawimbi, maskai, inaitwa nini Kiswahili? Mawingu. Anayeangalia mawingu afanye nini? Kwani hamsomi Biblia? Anayeangalia mawingu, anayetazama mawingu afanye nini? Apande. Toa macho kwa mawingu. Ingiza macho kwa mwenye ameumba, aliumba mawingu. Toa macho kwa mawingu, pitisha, fanya hivi. Pitisha. Pitisha. Toa macho kwa mwenye aliumba mawingu. Samahani, toa macho kwa mawingu. Weka macho kwa mwenye aliumba mawingu. Because mawingu yanaweza fail, lakini yeye. Si kama tunaelewana? Hata kama hali. Zaburi akasema hivi, tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Hey, nitainua, inua macho mama, inua macho mzee, hata ukitazama msaada wa kweli watoka wapi? Haleluya, msaada wangu. Hapo ndipo msaada wa kweli. Ninakuabudu wewe ni Mungu, mpaka ufike hicho kiwango. Ndicho kilifikia Shadrach, Meshach na Abednego. Moto ndio huu. Wakaambiwa, vijana, hii si mchezo ile mna. Oh, ijulikane yupo Mungu.
Ndiye Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Ndiye Mungu wa Kianga, Mungu wa Monica, Mungu wa Makao. Ndiye Mungu wa Grace. Huyu Mungu ndiye Mungu wa Magdalene. Ndiye Mungu wa Mary. Huyu Mungu hajabadilika, ndiye Mungu wako. Jipe moyo, yupo Mungu anayejibu kwa moto. Ni Mungu wetu huyu. Achomeki. Hai. Na ijulikane katika hiyo hali yako mama. Wamekuchekelea ya kutosha. Ijulikane katika hiyo hali yako mwaka ukienda kuisha, ya kwamba kwa kweli Mungu wako yupo. Na ijulikane kwako, na ijulikane kwako, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane katika jina la Yesu. Ufahamu huu ukuingie na uingie wengine kwa jina la Yesu. Sikiza. Biblia inasema mfalme akawaambia, mkisikia virumbi, vinanda, tarubini, mpige chini. Vijana wakasema, acha nikuonyeshe ibada za siku hizo na ibada za leo tofauti yake. Nitakuonyesha leo tofauti ya ibada. Unapofahamu ibada, mtu anayefahamu ibada ndio huyu. Sikiza. Wakauliza, eti sheria ni gani? Wakaambiwa sheria ndiyo hii. Sheria ni hii. Sheria ni hii. Ukisikia tarumbeta, ukisikia kinubi, ukisikia pirimbi, ukisikia hizo vitu yote, ninyi nyote muanguke na muabudu ile sanamu. Sema oh. Ndio. Naona hawa vijana wakaamua, hata ingawa ibada yetu sisi Wayahudi iko na sehemu ya kuanguka kifudifudi, lakini kwa ibada hii lazima tufanye tofauti. Maana tutakapoanguka watafikiria ni Mungu wao tumeangukia. Naomba kukuja watu kama 7 hapa nikuonyeshe kilichofanyika. Watu, kwani wewe ni nani? Ndio mliitwa viumbe. Mweke foreni hapa. Haya. Mweke foreni. Mweke foreni haya. Haya, mweke foreni. Haya, mmefanya vizuri. Sasa huyu ndiye Shadrach, huyu ndiye Abednego, na huyu ndiye Meshaki. Haya, kukuja mwingine. Kuja mwingine haraka haraka. Kuja hapa. Nataka kuonyesha. Nataka kuonyesha wenye wameamua ibada. Hizi tuko nazo ni michezo. Hizi. Wewe na wewe prepare kinubi. Prepare. Weka kinubi mzuri. Kinubi. Kinubi. Umeipata? Tu ama kitu ya namna hiyo. Tu. Nataka kuonyesha. Nataka kuonyesha tofauti ya ibada. Nataka kuonyesha tofauti ya ibada unazompa Mungu. Maana hatutaki tuwe tofauti na wao. Ndio unaona there is a mixture. Kuna mchanganyiko katika mwili wa Kristo. Maana wa Kristo tumekataa kuamua tuonekane tofauti. Sasa si mnaona firimbi, kinubi, nini ingine? Kinanda, hiyo yote ilipopigwa nani alisimama? Aliachwa kusimama. Shadrach, Meshach na Abednego. Si mumeelewa? Haya, piga kinubi, ni saa ya ibada. Sanamu inaabudiwa. Kuna kitu nataka uelewe. Kuna kitu nataka uelewe. Ibada iliyofanywa ya kwanza, mfalme hakuwa. Wote waliinama, soma maandiko. Wote walianguka, lakini mfalme hakuwa. Akaenda akaripotiwa. Akakuja kwa ibada yeye mwenyewe. Simameni.
Akakuja kwa ibada yeye mwenyewe, na akaona labda Shadrach, Meshach na Abednego wamekosa akili, hawakuelewa. Akawaita akawaeleza kwanza, yeye sio heidi wake, hapana, yeye akawaeleza, akawaambia, sikizeni vijana, hii ni amri ya mfalme and it is urgent, ina haraka. Kuna ibada inafanywa ya miungu yangu nimeweka kwa the plains of Dura, na kila mtu, kila kiumbe kwa hii serikali yangu, ufalme wangu lazima inuke, ainame. Na mimi mwenyewe nimekuja kwa ibada. Ibada zile zingine mmefanya, nilituma wakubwa, cabinet ministers, sijui nani, niwatuma mpaka ma senators na ma governors, administrators na ma governors niliwatuma, lakini mimi sikuja. Lakini leo nimekuja. Mtakaposikia tarumbeta, vinumbi, vitu vyote hivyo, tafadhali ibada mumpe kile nimeinua. Ibada ikaanza, mfalme akiwa chini, kwa sababu ukianguka karibu na mtu, ukiabudu na uko karibu na mtu, you can feel them. Mfalme akiwa chini akahisi Shadrach ndiye alikuwa hapa karibu, hakuna mtu. Naona huyo mfalme akijaribu kuinua kichwa aangalie ni nini hii inaendelea kwa ibada, akakuta katikati yake na yule mtu wa mwisho kuna nafasi ya watu tatu, majina yao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wameamua hata mfalme, wewe sheitani mwenyewe uingie kwa ibada, mimi sisi hatuwezi inama. Nimekuja kutia mtu moyo, nimekuja kuinua nafsi ya mtu, nimekuja kukuambia hata familia yenu yote waabudu sheitani, hata nani ainamie sheitani, hata nani atoe kafara gani, fanya uamuzi, hata kama itakugharimu maisha. Simamia huyu Yesu, inulia Bwana ibada ya sifa, inulia Bwana ibada ya kweli, wachana na ibada bonoko, inua ibada. Mfalme, mfalme, mfalme ako chini, akaona kuna nafasi ya watu watatu, nafasi ambao ni ya vijana. Huku si kwao, wao ni mateka. Wacha wewe umezaliwa, hao ni makuzo wako, those are your cousins. How stupid can you be? Eti mnaenda ku hold meeting kwa kilabu, kwa kilabu ndio mnaendanga kuweka mikutano ya familia. Kuna wale wanakunywa pombe, kuna wale mnakunywa soda. Na wewe umeokoka. Okoka, leo ndio utaokoka. Hii ndio ibada. Hii ndio ibada. Wacha familia yote ijue. Kama mnataka nikuje kwa hizo mikutano, toeni kwa kilabu, nitakuja. Na ni mimi nitaongoza maombi, na ni mimi nitafunga, la sivyo siji. Weze na nyuma kai mwisi yake kindu ki, yani kindu kimwe sio twecha chatweka bio kwa mwiawe. Utangi yoko wailio. Weka. Anu weju we. Weju no no die kalabana. Badila ikuino bwe sia maima. No yoga ba da satani sia kwenyu maimu satani utosindwa no satani. Uyoga ba uga ya sakalasa sakalasa. Nicho kitu wana mwaka muima. Wadha lo ile no kidio mukima sakalasa sakalasa sakala. We tuabu. Ikindu kingo lilikana katoi la sakalamendi sia Catholic. Utumewa ndio kindu waongela umio Catholic. We kiongela sakala ongela la. Wenda sia sakalamendi.
Ibada. Ibada ndio hii. Even if you will be the last man standing, remain standing. Cha kuambiwa eti kwa kanisa hakuna wanaume. Niwe natikita malinda, wewe mtu man. Eti kwa kanisa hakuna wanaume. Wewe unaponiangalia unaona mimi ni kiumbe ya aina gani? Eti wanaume kwa kanisa hakuna wanaume. Hata ukienda kwa kanisa wakati ikifikia ya kuolewa, fungua macho zaidi, ufungue macho zaidi namna gani? Ibada. You better enter heaven single than going to hell married. Kwani nini? Watu waambiane ukweli. Yes. Kijana nakuombea uolewe, nakuombea uoe. Lakini kama kitu haitafanyika haraka haraka, ishia Yesu. Yes. Mimi nianza uchungaji nikiwa mtoto mdogo. Nilikuambia maziko inaitwa nini? Mazishi ya kwanza nilizika nikiwa teenager. Nikiwa ndio pastor wa kwenda kuzika. Watu waingie kwa nyumba, wakati huo ilikuwa kuingia kwa nyumba. Watoke, watoka nikoimbia. Ela so wangai ubwana ebinda ya dhela. Chakwa muthe. Yes, wanaongozwa na nani? Wanaongozwa ka ukiunzizi utaniwezo ndino okay. Yeah. Tongoezia tusena tubetu yina tutunge tunye. Unajua kama hujui wimbo unangojianga pale mwisho kitem. What are you talking about? And I have been in small hospitals. I have been in big hospitals. There is no hospital I cannot tell you I had a conversation with doctors or nurses. There is one thing about doctors and nurses. May God bless them. Every time, one has gone to be with the Lord, the first question they ask, who is around? And I don't know again, even if the husband or that man or the wife or the son is outside, nobody begins by saying the husband or the wife. As long as there is a man of God, I'm telling you the truth. It's only that it has never occurred in your mind. Now it is hitting. People begin like this. Kuna pastor na wife wake. Sasa hapo ndio unajuanga kuna kofia zina hali inafika ina. And every other time. So the doctors will always first say, tell the pastor to. And especially if I go, and because many doctors, praise the living God, many doctors, amen and amen. My wife graduated yesterday, and my daughter, Liza, reminded me that we have the newest doctor in town. And na asubuhi nikaona amekuja amevaa miwani. Kwa hivyo nikajua ukifanyika daktari unavaa nini? Unavaa miwani. Na ni kama kuna kaukweli pale. Maana ninapoingia na ninakaa kwa hospitali, daktari ananiambia, we have been told you are a pastor. How are you relating? I say, pastor. And they say, the moment they remove, ekangu tabie pe bandu babika Ukolwa kana nduona anthi ukamba umya. Kuna mahali inafikanga unasahau ulinunua, ukituambia uonangi vizuri, unatoa. Wanatoa. Naongea na vijana, wanakuambia we are sorry. We are sorry. You know, Pastor, some things are above us. We have tried our best. And it's unfortunate that your member of the church is no longer with us. I'm requesting you that you assist us by breaking the news to the wife, to the husband, to the children. And we are sorry, we have tried. We have tried. Let me tell you. Not one instance. Not one. Hakuna instance moja. Sijawahi uliza daktari, ni nini kimesababisha kifo hicho? And to be honest with you, because we also, in our own right, we also have an oath of office. That's why there are things, even if you kill me, I will never tell you. I cannot. Even if you kill me, I cannot. I will not give you an example because it applies to the person seated next to you. And it's not a nice one. So the doctor sometimes will tell you, will tell me, out of confidence and trust, Pastor man of God. But just don't share out of confidence. I'm just telling you, this is, it's not allowed, but because I trust you. And that's why I cannot betray that trust, because I want them to trust me tomorrow. Not because you'll be dead, but because you will have been healed of a very funny thing. And they'll have to tell me. Then they tell me. So I've always asked them, what was the cause of death? Hakuna kesi sijawahi uliza Yesu. Naongea na vijana hapa. Na wengine wenu hapa ambao si vijana, ni kina mama. Tubetuona watu kunwende meko na itu ku. Lakini kabwa au kusamuka. Sikiza. Hakuna daktari hata mmoja mpaka kesho kutwa aliwahi niambia huyu kijana ama huyu msichana ama huyu mama ama huyu mzee amekufa kwa kukosa ngono. Kwa hivyo acha kukaa hapa ni kama utakufa. Mwambie mtu haiwangi. Nongona uendothe kala wiki ikaudheka. Cheka tu ikutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa ibada hata hali zikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. You may be the only one standing, but keep on standing. Hata mfalme ainame, kataa kuinama. Hiyo inakuambia hata mhubiri sio standard yako. Standard ya wokovu ni Yesu Kristo. Kuja kutushindia hapa, bishop fulani alianguka, apostle fulani alianguka, bishop fulani waanguke, hata wafalume. Shadrach, Meshach, Abednego, continue standing. Don't bow. Hata nani ainame, usiiname. Ambia mtu siinami. Yes. Yo. Yo.
Mfalme akainuka. Waliokuwa wamenini wakasikia ibada iko na kasoro, hata wao wakainuka. Wote wakaamuka. Ndio hao wakaamuka. Wakaamuka. Kuamuka. Wakaangalia angalia hivi. Wakaona mbona hawa majamaa hawakai kuchoka. Hilo jambo wapendwa likakasirisha mfalme. Akasema ile tanuru ya moto iongezwe mara 7. Kaeni niache na wawili. Niache na Shadrach, Meshach na Abednego, na wewe uachwe. Wachanga kusinzia, na asubuhi niliona ukisinzia kwa maombi, usisinzie tena. Kuja. Wewe niliona ulijikaza, jikaze zaidi. Okay, kanu sinzi yeno yuka ata inde uti kaosa tekata ya. Weka mlango. Sasa hii ndio tanuru ya moto iko huko. Wakachukua Shadrach, Meshach na Abednego. Waliokuja kuwatupa. Hawako ndani. Wako wapi? Wako hapa. Kikawalamba. Na wako wapi? Sasa wewe jiulize. Hii moto inamaliza watu wakiwa nje na wale wako ndani. Sikiza, nataka kuonyesha maandiko hujawahi ona. Hiyo hujawahi ona. Hiyo iko hapo tu. Tu maandiko kidogo. Biblia inasema alipochukua mfalme Shadrach, Meshach na Abednego, inasema walirushwa, walitupwa kwa moto wakaanguka. Do you read the Bible? Na sio kuanguka, kwanza wamefanya nini? Wamefungwa. Alafu walipotupwa na wamefanya nini? Wametupwa, wamefungwa. Biblia inasema wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakaanguka wapi? Wameanguka wapi? Wameanguka katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka nini? Inawaka nini? Wamefungwa, wametupwa na wamefanya nini? The English version says, and they fell down, and they fell, and they fell down, bound into the midst of the burning furnace, fiery furnace. And verse 24 says,
Then was astonished. Because he hastened saying, "Did not cast three men bound into the midst of the He answered and said to the king,
yes, yes.
"Look, he answered,
Igayana. Aume yubalake no yejabika. Sisi. Look, I see 4 men loose, not bound, not falling down, walking.
walking.
The men we threw there. Let me tell you, you cannot limit a worshiper. Only a worshiper can walk in fire. Aye. Only a worshiper. Unaona vile walikudunga, sikudunga. Unaona vile walikufunga. Wewe umewahi nenewa mpaka unasikia umefungwa. Have you ever been in a situation where you felt bound, oppressed? Hani umefungwa mikono, umefungwa kila kitu. Some of us, we have been there. But because we understand scripture, you say, what have you done? You have used all manner of anything to bind me, and you have thrown me in the furnace of fire. Men of our kind, we don't burn. And even in the fire, we are worshiping. Because we are worshipers. We are worshipers. Na watu wanaweza kukufunga na maneno, na wakutupe na mashtaka. Wakufunga na maneno na wakutupe na mashtaka.
Lakini hata hivyo, inua ibada. Inua ibada. Ai, inua ibada. Haya, inua ibada. Inua ibada. Mama, inua ibada. Ni mtu ambaye hajakomaa kiroho. Atasema hao ndio waliongea vile nilisikia waliongea. Na ujui ni kusikia. Ndio walisikia vile waliongea hivyo. Si wakae kwa hiyo kanisa, wanafikirianga ni yao. Sasa wewe uko na ujinga yako. Kanisa ni ya Yesu. Kwanza yule mtu angefika ibada kwanza, ni wewe uliyesemwa. Ni wewe ambayo skando yako imejaa town. Mtu wa kwanza kufika ibada saa 9 ya asubuhi hapa ni wewe kutoa ibada. Mpaka mtu aliyepeleka anakuja. Kuna maombi tunaombanga hapa. Inatokanga hapa. Ingia hapa saa 9. Yata saa 9 unajua kuanza wengi na kuanga hivi. Hesha la palusa. Rakta zakaya urabaga. In the name of Jesus. Yes, Lord. Hey, shakabakata zagata sukuva kata kata. Ndio ukitoa hiyo ibada, mwenye kueneza uvumi wa uongo aingie saa 4. Mtu wa saa 9 na saa 4 tutapatana wapi? Ukuje mtu ameinua mikono, alianza sasa tuko saa 12 na bado anasweat. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka asimame pako kwa mlango aulize, indi mundu mama yako muthemba mo. Yaani pamwe na ngewa icu ciothe ci town. Wasio wingi betu ni wake. Usiwe wakana naku. Watu wamekuzoea. Shetani amekuzoea ukiwakishwa kamoto kadogo kwa ibada, hata physical worship service unaama. Ka ibada kayaba sakuzia. Hai ni saa 8. Simameni niwaombee kabla haijafika saa 9. Mnajua Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Hawana giza. Hivyo simameni kabla ya saa 9. Hapa ningehubiri leo. Hapa ni vile nimeona mmeanza kufungua macho kama mko na njaa. Simameni muende mkakule chips mwitu. Ni mama ni mwitu chips. Angalia mtu mwambie toa ibada. Angalia mtu serious mwambie inua ibada. Chana na mchezo. Changamoto kidogo. Kijana tu alikuwa ameanza kukuandikia hi hi. Hello hello, good morning good morning. Na nyinyi wasichana muache kujijazia. Kuambiwa na mtu good morning haimaanishangi chochote. Unapeleka akili zako mbali. Ati hai, sasa unajua ndio hiyo imeanza. Imeanza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Number 2, mtu anakuambia hai mbele ya saa 4 ni mkora, njangiri na muuni na njambasi. Ile kitu ana ni bunduki. Lakini ako na bunduki ya ulimi. Naweza kukupiga risasi ya neno moja. Sema amen. Inua ibada. Inua ibada. Inua viwango vya ibada. Amua utakuwa tofauti. Let me say this as we close. Ingekuwa ni siku za leo, mwalimu, wapendwa angesema Mungu wetu si yako kwa moyo. Kama ni kuanguka, tuanguke, lakini kwa moyo. Kwa moyo atuabudu. Si kusimama, atuabudu hiyo yao. Kwa moyo. Yeye mfalme wa siku hizo hakutaka kujua kwa moyo unaabudu nini. Alitaka kuona kila mtu chini. Na hata leo sheria hii haibadilika.
Jamani, uko kwa kikundi cha wamama 20. Katikati ya hao 20 ni wewe na yule mama mwingine ambaye ndoa yake hata jana hatuna ukweli kama alilala nyumbani. Ni wewe na huyo mama mko na ndoa. Acha tuite tu ndoa kwa sababu wako nyumba moja. Kwa hivyo kwa hiyo kikundi hakuna kitu inaongeleleangwa ya wanaume ya maana ni kuumanga na ume ingiti kana na ume ndiwa ikalilwa nye ni kanga kanga. Mkutano hata wakimaliza saa 5 ya usiku hawana shida, na ni wewe unakuwa set. Na kwa sababu you don't want to be the odd one out, lazima ukae hapo unaangalia saa, lakini unaogopa matusi. Wacha nikuambie kitu ya kufanya. Toka. Toka. Bad company. Sooner than later, woman, you'll be corrupted. Mwanaume ambaye unaenda nyumbani saa ya asubuhi winukana mbiti. Mbiti zinukete na kunusu. Saa ya fisi kurudi ndio unarudi. Wewe ni mtu wa kanisa, haulewi, lakini haulewi. Yaani shetani anaweza shika watu mateka. Paul. Na hauchezi. Hata wengine wenu. Si ndio ulikuwa Friday? Na uchezi. Ka. Alukalia mundu ume muimondo ulengete kamuvila. Ukakulia na walio ulengo isabu ni kinaweza watu ikie mundu imani. Yaani unaona mwanaume vile analenga kamupira, anazima jicho moja. Unaona huyu angelenga chemistry namna hiyo, angelenga chemistry hivyo, angekuwa kemure. Saa sita. Saa sita. Kwa nini? Sababu hao wanaume kuna kikundi mnakuanga na wao. Haje ndio asiwe majamaa maitwe. Na twe na siendo ni tumani asio mbesa. Tumani asio cha. Pesa ukachathini kakundi ketwa. Au maima mama polo na wezi polo ndi mbesa yithi awazinzau. Mayoka makuete mbesa tula tubibiti toko. Na tubibiti au bibiti toko twaumia laino. Ona muatia ni ebundi andei. Bibiti. Mwekezi ngili tatu. Itina kwekezi ona hivi kaitano. No mwana mwekiwa wathia mengele bukati wake. Wananga ndinje. Tani. Pepo chafu. Enda ukatoke. Ibada lazima uonekane unatoa ibada. Tuache kujificha. Yes. Yeah. Yes. Kuna watu hapa umepigia simu. Georgina, hujawahi pigia mtu simu unamwambia Bwana asifiwe. Badala ya kuambia asifiwe, asifiwe Yesu, asifiwe sana. Hujawahi pigia mtu simu. Bwana asifiwe, anasema sana. Sasa wewe ukiwa na mtu na usikia amesema sana, sasa hiyo unaweza ihusisha na wokovu? Ameambiwa pande ile Bwana Yesu asifiwe, na kwa sababu ya ile company yako nayo na hataki akose kujulikana ako mahali mbaya, anasema sana. Yaani wewe mtu mzima unacheza game za teenagers. Maana ka teenager ndiko kanaambiwa na kengine from the other side, na aka kako na mama na baba, kanaambiwa na kale kingine huko I love you. Na sasa kwa sababu akataki kanataka kuchenga mzee na mama, anasema me too. Unajua sasa Ukisikia mtu amesema me too, sasa me too is neither here nor there. Hiyo ni chenga ya teenagers. Me too. Oh, same here. Sasa ukisikia mtu amesema same here, sasa unafikiri ameambiwa huko mahali yuko kuna baridi ama kuna nyesha. Sasa mnaleta hiyo lugha kwa kuokoka. Ambia mtu inua ibada is serious. Toka katikati yao. Amishwa. Wahubiri okokeni. Wahubiri tuokoke. Yes. Nilienda hoteli nyingine hapa Posta. Hapa. Nikaenda nikakuta msichana mtoto ya bishop ameajiriwa huko. Ananijua, nilikuwa na mapasta wengine. Anatujua, akatusalimia. Tukakula, tukamaliza. Tukamuuliza habari ya bishop nini nini. Yaani ikawa msichana alipotuona alitulenga. Tukaulizana na bishop fulani alikuwa na yeye. Si yule ni msichana wa bishop so and so. Sasa huyu bishop akawa mjasiri kuniliko, akamuita kwa jina. Sasa msichana akaja akatusalimia. Kabla hatujamuongelesha wahubiri, msichana alituambia hivi, na ni ukweli. Akatuambia, samahani, I saw you and actually hiyo meza ni mimi nimetengewa kuattend watu, but I requested my colleague to serve you. When you saw us conversing there, is because when you entered niliwajua, lakini nikaambia my colleague anisaidie serving those guests. Akatuambia kwa sababu ya ile aibu nimepata kwa hiyo hoteli na wahubiri. Akatuambia, in my department I'm the only one who is born again. Tafadhali wahubiri tuokoe wafanyikazi. Na saa zingine mjue ukisimama hapa kama mtu kama mimi niko online, ukiingia hii kitu unajulikana dunia yote. Ona wiki ya miwani mio, ona wiki ya ngobie bwa ya Father Christmas. Pe andu makuona une makuona. Unaambia ameona yetho jimwe. Bailokia huyu si ni Pastor Samuel. Wanaona jicho moja. Akatuambia wahubiri wanakuja hapa, wanaitisha pombe, wanakunywa, alafu wanaanza kuomba urafiki. Nimetumia lugha tu ya kanisa. Wanaanza kuomba urafiki my colleagues. Sasa my colleagues wanaanza kunitukana. Alikutudemonstrate. I'm telling you the truth before God. Akatuambia my colleagues, they normally tease me. Wananiambia, now look at salvation, look at church. See how your offering and your tithe is being sipped. Saa hiyo ni mhubiri akisip pombe. Naambiwa, no, that's your offering. That's your tithe. Look at the way your tithe is being sipped. Look at that. But I am here to tell us there are still true and genuine preachers. We love the Lord and we don't hide. When she told me that, when we finished, I asked her, go and call for me the supervisor and the colleagues. I said, just bring them here. I told them I'm Apostle Kiange and I'm born again. And this is Bishop James, he's prophet. This man is a reverend. We love the Lord. And this woman, this girl over here, is one of us. I wanted to affirm her. Is one of us. We are bishops. She's a daughter of a bishop. And us and I, we love the Lord. We are born again. And we are serious, serious preachers. We don't preach water and take wine. We do what we preach, and we preach what we do. And I removed my wallet, and I appreciated her.
In front of all of them. I wanted them to feel. And as I was walking out, I said, make sure after you are done, you tell Bishop, we met you and we sent greetings. Yeah. We walked out as men of God. We wanted them to know there is another group, there is another kind of men of God. There is another kind. We have decided, even all others fall to worship the idol, we shall remain standing. Lift up your hands. Ask God for grace to stand, to remain standing. Ask God for grace to remain standing. Come on. Lift up your hands. Even you who is watching me online. Pray that God will give you grace to remain standing in this end time. In the name of the Lord Jesus. We are living in the end of the end. But God will keep us. God will sustain us. They may raise all manner of idols, but we shall not bow. We shall not worship. We will remain faithful to our God. We will remain faithful to our God. We shall remain faithful. Tutasimama wima, tutasimama kidete, tutatangaza ya kwamba kuna Mwokozi na kuna wokovu wa kweli, na tumeokolewa na tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Kuoshwa kwa damu itutakasayo kondoo, yes, safi, nguo nyeupe, sema meoshwa, kuoshwa. Haleluya! Huyu Yesu anayetuosha kwa damu yake ndiye anayetusaidia kusimama, anatusaidia kusimama. Haleluya! Pokea neema ya kusimama wakati wa changamoto, wakati wa hali mbaya. Pokea neema ya kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako ninapokuombea. Kabla sija kuombea, chukua sekundi 30. Ukinua mikono yako mbele za Bwana, mwambie, omba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana nipe neema ya kusimama wakati wa changamoto. Bwana, nisitete, nisitukane, nisikasirike, nisionee. Iya Ngai mwiya indethie, ndikanene ndeto mbai, ndikebikane, ndikaumangane, ndikathate ibinda ya moito, ibinda ya maundu momo. Yehova Ngai, nikuthaithe wiweka, nikuthaithe wiweka, nikuthaithe ni mambo hata kama ikoje. Ai, inua mikono mama, inua mikono mwanaume wenzangu, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wakati wa mangumu nisikufuru, wakati wa mangumu nisikuwazie mabaya, wakati wa mangumu nisione kama watu wananionea, bali nikainua ibada, nikainua ibada, nikainua ibada. Nikikataliwa nikuinulie ibada, nikisemwa nikuinulie ibada. Ayayayayaya, nikiwa hela imepungua nikuinulie ibada, mambo yawe hayaendelei vyema nikuinulie ibada. Najitoa, najitoa, najitoa kama mtu wa ibada, najitoa kama dhabihu, natoa mwili wangu kama dhabihu iliyo hai. Bwana, Bwana, nikawe mtu wa ibada, nikawe mhubiri wa ibada, nikawe mtume wa ibada, nikawe mwanaume wa ibada. Ibada, ibada, hata kama sitajulikana kwa vitu vingine, nikajulikane kama mtu wa ibada, nikajulikane kama mtu wa ibada. Hey, shadadanana, mwambie Bwana, hata kama sitajulikana kwa mambo mengine, nikajulikane kama mama wa ibada, kama mwanaume wa ibada, kama mfanyi biashara wa ibada. Ianga yona ndimanyika nundungi, nimanyike ta mundu wa biashara wa uthaithi, nimanyike ta kibeti kithaithi, nimanyike ta mundu ume muthaithi, nimanyike ta mwitu wa uthaitha. Nienda nitwikike kumanyika mundu wa uthaithi, mutabania wa uthaithi. Baba wetu, katika jina la Yesu, naomba neema hii ikakalie kila mmoja wetu.
Neema ya ibada wakati wa mangumu, wakati wa changamoto. Kwa jina la Kristo Yesu tuomba na kuamini. Tukiwa tumefunga macho zote, kila jicho limefungwa, uko katika ibada hii na hujaokoka na ungependa kuokoka, nyoosha mkono wako, nitaomba na wewe. Nani ungetaka kumpa Yesu maisha yako? Kuna mmoja, kuna mmoja. Unasema, mtumishi wa Mungu, niombee, neno hili limenigusa, nataka kubadilika. Kuna mtu, nyoosha mkono wako. Kuna mmoja, kuna mmoja ama wawili. Kuna mtu yeyote? Nani? Kama unainua mkono, nyoosha kabisa. Kuna mmoja ama wawili. Basi kama sote tumeokoka, Bwana tubariki. Asanteni. Tu prepare kutoa sadaka zetu. Let's quickly. Let's quickly. Amen. Leo tumechelewa kidogo na sikuombi.